Get the best live interviews, all politics analysis and entertainment news all over East Africa and beyond. And beyond. This is KG Chipande Show.
So guys, kuna Watanzania ziada ambao mpaka sasa wako kwenye nchi ya UAE ambao ni Dubai kule, ambapo wamekwama na wanalilia ama wanaelekeza kilio chao kwa serikali ili waweze kuokolewa na kurudi zao Tanzania baada ya kwamba waliachwa na ndege ama ndege ambayo ilienda haikuwahusu na haikuwabeba.
Umeniona mimi hapa, mimi niko airport saa hizi, nimekuja leo tarehe ya kutoka, nimekuja mzigo yangu hii hapa, ni sharapi, narudi nyumbani. Hakuna ndege, hakuna watu. Umeona, ushaikuona airport iko hivi? Wanaoondoka tu ni nchi tofauti, nchi yani kuna nchi sijui ni ngapi tu za wazungu ndo wao wanaondoka airport hii hapa. Sisi tumekaa tu hapa tumeganda kwa sababu hatuna hata hela.
Habari zenu, sisi ni Watanzania tuliokuwa Madubai na wengi wetu tuliobaki huko ni wenye tiketi ya Ethiopian Airline. Vita hii imeanza toka tarehe 28, lakini mpaka leo hakuna msaada wote tuliopata. Ethiopian wenyewe hawatupi majibu ya kueleweka kwamba wanaleta ndege au vipi. Ya Tanzania walileta ndege, lakini walikuja kuchukua abiria wao tu. Hizo propaganda kwamba wanasema sijui wameleta ndege kuwafata watu waliokuwa Dubai sio kweli, kwa sababu wengine ambao hatuna tiketi ya Tanzania tunalazimika kulipia dola 1,000 tiketi ilikuwa kitu ambacho ni kigumu. Watu wana struggle hoteli, wana struggle chakula, alafu bado tena mtu umchaji dola 1,000 kurudi nyumbani. Huo sio msaada, huo ni kufanyana fursa. Basi tulikuwa tunaomba kama msaada wa kuja kutuchukua umeshindikana, tunaomba basi serikali kupitia ubalozi wa Tanzania au serikali wawasiliane na Ethiopia kwenye shirika lao la Ethiopian Airline. Wao wanatoa hata matamko kwamba huku wameacha watu wanakuja kuwachukuaje na ni lini. Yaani kwa kuna taarifa kati ya shirika na abiria, kwa sababu tunasubiria lakini hatuelewi. Walituita wakaturegister, wakatuambia tu kwamba mtatumiwa email kwamba ndege inakuja lini, na huku hoteli ni gharama. Hizo mambo wanazosema kwamba watu wanalipiwa hoteli sijui na serikali ya UAE, huo ni uongo mwingine pia unaoenezwa. Wale waliopewa hiyo hoteli ni wale siku zile wakati vita inaanza tarehe 28 walisha check in airport ndani, wako ndani, ndo walitolewa na mashirika ya ndege, sana sana ilikuwa ni Emirates na Fly Dubai, wakawapeleka kwenye hoteli zao. Palivyoanza kutulia ndo wakachukuliwa wakasafirishwa.
Ndio.
Ila wengine waliokuwa wako huku ndani, excuse waliotupa ni ya kwenye visa, wamesema hawataangalia ile overstaying kwa sababu ya vita vinavyoendelea.
Ndio.
Lakini hakuna nafuu ya malazi kama inavyotangazwa tunapewa, hakuna hicho kitu, na mpaka sasa hivi tumestruggle hapa hivi, tuna struggle, hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo basi tunaomba serikali ya Tanzania kama imeshindwa kufuata wananchi wake walioko huku, watusaidie kuongea na Ethiopian Airline, watoe tamko wanatufuata lini kuja kutuchukua huku, maana hatukuja bure, tumelipia kwenye hilo shirika.
Ndio.
Tunaomba watufanyie msaada huo kama inawezekana.
Ndio. Asante. Bila shaka mmesikia, hawa ni Watanzania wenzetu ambao wamekwama Dubai, nimezungumza nao. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa haraka wa hali na mali. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkashare mara nyingi mwezavyo huu ujumbe ambao nimetumiwa ili waweze ndugu zetu waweze kupata msaada wa haraka. Hakuna msaada wowote waliopata mpaka hivi sasa, kama ambavyo umesikiliza. Tafadhali share, watu wa hapa Instagram unaweza ukaripost, wa Facebook unaweza mkashare, ujumbe usambae zaidi, ndugu zetu waweze kupata.
So ladies and gentlemen, nataka kuelezea kitu kimoja hapa ambacho kieleweke na tuache kulalamikia serikali kila wakati, kwa sababu sisi ni Waafrika na siku zote huwa tuko na ile tamaduni ya kwamba chochote kile ambacho kitatutokea kwenye maisha yetu ama lolote lile ambalo litatokea kwa maisha yetu, huwa sana sana Kitu ambacho tutapenda kuwekelea hasira zetu ama mahali ambapo tutapenda kuwekelea lawama sana sana huwa serikali. Ni maajabu leo nikisimama hapa na kuweza kutetea serikali ya nchi ya Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, baada ya kwamba kuna Watanzania wengi sana ambao wamekwama ndani ya himaya la Uarabuni kule ambako wanalalamikia serikali ili iweze kuwaokoa, kwa sababu walikuwa kuna ile eti ya kwamba ile Air Tanzania ambayo ilitumwa ndege hususan iliyoweza kuenda pale jana na kutoa watu takriban 200 na kuwaregesha ndani ya Tanzania. Hao wengine walikuwa wanalalamika, kwa nini sisi tuliachwa, ama kwa nini hiyo ndege haikuenda waeka hao na ikatufuata sisi, ama kwa nini serikali ya Tanzania haitumi ndege nyingine ili mradi ije utuchukue sisi. Na swali lingine lilikuwa ni la kwamba kwa nini ya Tanzania ama serikali ya Tanzania haiongei na serikali ya Ethiopia ili waweze kutumia ndege ya Ethiopia ije ituchukue sisi. So nitaelezea hapa kwa muktadha mfupi sana, ambapo hawa ni sana sana mimi wanasema kwamba Watanzania wengi ambao wanaenda nchi za Uarabuni, wengi wao mbali na Oman, hizi nchi zingine wengi wao huenda kwa sababu ya biashara na matembezi. Wapo ambao wanaenda kwa sababu ya kazi, lakini ukiangalia asilimia yao ni kidogo sana compared na zile nchi zingine kama Nigeria, Kenya, Ghana. Wengi sana huenda kule kwa minajili ya kazi, lakini Watanzania wengi huenda kule kwa sababu ya kutembea ama kwa sababu ya biashara, mbali na Oman. Oman, ukienda Oman utapata Watanzania wengi sana wameenda kule kwa minajili ya kazi na wengine wako kule kwa sababu ya kuishi. So turudi tena kwenye mada yetu hapa ambapo kuna Watanzania wanalalamika. Niseme kwamba acha nieleze tu hivi ni kwamba hawa ni Watanzania ambao walisafiri ndani ya Dubai kwa masiku, mawiki, miezi iliyopita, ambapo walienda kule kwa ajenda zao zenye walizokuwa nazo, na walikuwa na ruhusa ya kubook ticket kwa ndege yoyote ile ambayo ingewafikisha Tanzania na kutojali chochote, isipokuwa wenyewe walikuwa wanaangalia either ni pesa, wanaangalia ile ndege ambayo itawafikisha mapema, itakuwa kwenye ile pesa ambayo wanahitaji na itakuwa na ule usalama ambao hao wanadhani ya kwamba ile ndege itawapa usalama. Na hawa ambao tunaongelea leo hapa ni wale watu ambao walibook na tiketi ya Ethiopia Airlines, ambapo ni ndege kutoka Ethiopia ambao sawasawa inawachukua pale Abu Dhabi ambao pale Dubai, inawapeleka mpaka Addis Ababa ambao ni nchi ya Ethiopia pale, ambapo wanageuzwa ndege nyingine na kuchanganywa na abiria wengine kutoka sehemu tofauti tofauti na kuchukuliwa kupelekwa mpaka Dar es Salaam pale Julius Nyerere International Airport, ambapo ile siku waliofika airport ambao walipaswa waabiri ile ndege waende zao Tanzania, ndio pale ambapo kulitolewa warning ya kwamba anga imefungwa juu, hivyo basi ndege zote zisingeruhusiwa kuelekea ama kuenda kwenye wanaenda, na iliyobidi na kuwalazimu sasa watafute malazi ama makazi ambayo watahifadhiwa kwa muda mpaka pale ambapo anga zitafunguliwa ili hizi ndege ziweze kuchukua hatua yake na kuchukua wale abiria ambao tayari wamelipa tikiti. Na sana sana sasa ndege za kila nchi zina tathmini ile airspace ambao wamepewa kidogo chache kuchukua abiria wao na kuwapeleka. Sasa unaona kama ya Tanzania inachukua wale abiria ambao walikuwa wamelipia ambao ni Watanzania peke yake ndio wanaochukua kutoka Dubai kuwapeleka Dar es Salaam. Lakini kama wewe ulibook na ndege nyingine inabidi usubirie zaidi, kwa sababu kama hao ambao walibook na Ethiopia Airlines, sasa Ethiopia Airlines inachukua wa Ethiopia kutoka Dubai na kuwapeleka zake Ethiopia. So these guys ambao walilipa Ethiopia Airlines, they have to wait for longer at least, ambayo wakija wakipata tena nafasi kama Ethiopia Airlines, endapo itakuwa anga bado imefungwa, ndio waweze kuchukuliwa pia hao wapelekwe zao ndani ya Tanzania. Lakini kwa sasa wana mateso, wanapitia mateso kwa sababu wanasema wengine wanajilipia chakula wenyewe, wanajilipia manyumba ya kuishi wenyewe, ambao wanatumia pesa zaidi ambazo walikuwa hawajapanga, ambapo ndio mateso anayoelezea ya kwamba wanaomba ikiwezekana hata serikali ya Tanzania iweze kuingilia kati na kuzungumza na ile shirika la Ethiopia Airlines ili liweze kuchukua hatua na kuwapeleka. Lakini nikwambie tu hata Mama Samia Suluhu Hassan akasimama leo na kuamri na kumpea na amri kwa ndege ya Ethiopia Airlines, lakini Ethiopia Airlines haitasikia kwa sababu lile ni shirika na ile sio serikali. Laiti ingekuwa serikali tu, serikali hapo sawa, lakini lile ni shirika na linafuata kanuni za shirika kulingana na uongozi wa shirika lake. So my sisters and my brothers from Tanzania who are in Dubai at the moment, You have to wait a bit longer ili kusubiria mpaka tahadhari zote ambazo zimewekwa ndani ya Abu Dhabi, ili mradi hivi vita viweze kupungua, ama ili mradi zile anga zifahamike kwamba ziko sawa na airport ikuwe general open yote iwe ufunguliwe wazi, anga zikuwe wazi, basi niko na uhakika kabisa Ethiopia Airlines itawachukua na itawapeleka zenu nyumbani. So niwaombee tu heri, niwaombee tu salama kokote kule ambako mko. Mwenyezi Mungu awalinde mpaka ile siku yenu ambayo mtafika ya kwa nyinyi mtaregeshwa zenu majumbani kama vile ambavyo wenzenu waliregeshwa majumbani na kufika salama salmini. So it is what it is, ladies and gentlemen. This KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.